Wananchi.
Tokea kuanza hadi sasa tuko kwenye mwezi wa tatu, bado miezi minne. Asilimia ya utekelezaji inaonekana iko zaidi ya asilimia 50 ya utekelezaji. Kwa hiyo tukilinganisha muda na kazi iliyofanywa, maana yake kazi imefanywa kubwa zaidi kuliko muda ambao umetumika. Matumaini ya serikali ni kuhakikisha kwamba barabara hii inamaliza kabla ya muda uliopangwa. Lengo kama walivyosema kina mama hapa na kina baba, kuhakikisha kwamba wananchi wa maeneo haya wanaendelea kupata huduma za usafiri na usafirishaji katika hali ya uwepesi zaidi. Kwa hiyo katika utekelezaji wa ilani, taarifa ya serikali tumeeleza barabara hii, na katika maelezo yetu ya ujenzi wa barabara hii nadhani sisi wenyewe ni mashahidi, tumeona kazi inayofanyika. Mahali tulipo kunaendelea kuwekwa lea ya kifusi, wataongeza tena lea ya kifusi, baadaye wataweka lami. Lakini zoezi la uwekaji lami wa barabara hii katika eneo la huko ambako imeanzia tayari limeanza, na tutakwenda kuona ili tujiridhishe kuwa kweli lami imeanza kuwekwa, na hatimaye tutakwenda kwenye mradi mwingine.
Tulidesign makalvati 9, lakini mpaka sasa hivi tushatia makalvati 14. Kwa hivyo kuna matano yameongezeka baada ya kukaa na wananchi na wao wakatuelezea yale matatizo na namna yalivyo, na baadhi ya video walikuwa wanatutumia tulikuwa tunatumiana. Kwa hivyo tumeupdate sana katika ile design yake ili kusuit needs ya wale
Kwa Kiswahili
ili kupata
kutimiza matakwa
kutimiza matakwa ya wakaazi wa eneo hili, ili baadaye tena kusije kuwa na malalamiko. Barabara hii itakuwa ina mitaro, kuna sehemu itakuwa ina mitaro kulia na kushoto, lakini kuna maeneo mengine ambayo sasa hivi hatuwezi kudefine, lakini itakuwa na mitaro ya kuondoa maji yote. Kwa hivyo hatutotegemea kwamba maji yatabakia ndani ya barabara. Gharama zote za mradi ni milioni 308.6 dola US dollar kwa mradi mzima,
Wa kilomita 200
wa kilomita 277. Hawa watu wa hapa hili jambo wamelikubali sana mara, na mnatupa ushirikiano mkubwa sana. Mheshimiwa, ndio unaona kila nikimwona mimi nacheka huyu bwana, kwa sababu tushahangaishana sana, tushakuja mara mbili mara tatu kusafisha, lakini haliwi. Lakini alhamdulillah limekuwa. Mambo mengine, kuna mwananchi mmoja kamlipa mwenyewe huyu bwana fidia ili apishe gari, apishe ujenzi.
ujenzi. Mheshimiwa mbunge,
Hongera.
Uone kiasi gani mheshimiwa mwakilishi,
hongera bwana na mwakilishi.
Hongera mheshimiwa.
uone jinsi gani maana hivyo walivyotupokea na wanavyotusaidia. Hatujapata changamoto yoyote mheshimiwa, lakini na sisi kila wakati tuko pamoja nao kusikiliza wapi tuongeze, wapi tufanye hivi, wapi tufanye hivi. Na wenzetu wa China ni tunakubaliana kabisa, tuongeze culvert hapa, tunaongeza. Wananchi wanasema hivi,
Mnawasikiliza matakwa yao.
tunawasikiliza matakwa yao na tunayamaliza.
Mimi kwa majina naitwa Hamisi Hamza Chilo, ni mbunge na mtumishi wa wananchi wa jimbo hili la Uzini. Kwa ufupi na ujumla ni kwamba tumefurahi sana. Tumefurahi kwa sababu Dr. Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ametekeleza moja miongoni mwa ahadi yake kubwa ambayo alituahidi wananchi wa jimbo la Uzini, hasa wakati ule ambao alipokuwa akiomba ridhaa ya wananchi. Alituambia kwamba barabara hii itajengwa na itajengwa kwa kiwango cha lami. Barabara hii ilikuwa ni changamoto kwa muda mrefu. Ilikuwa shughuli za elimu, shughuli za mifugo, shughuli za kilimo, lakini hata shughuli za usafiri zilikuwa haziendi vizuri kwenye barabara hii. Lakini leo tunashukuru barabara hii imejengwa na inaendelea kutengenezwa vizuri kwa kiwango cha lami. Sisi wananchi wa jimbo la Uzini kwa kweli hatuna zaidi kubwa kumshukuru Mheshimiwa Rais na kumtakia kila laheri, lakini kubwa zaidi tunamwahidi kwamba tunakwenda kumpa kura nyingine zote za ndio kuhakikisha kwamba anarudi tena katika nafasi ya urais katika visiwa vya Zanzibar.
Kwa jina naitwa Amina Baslidi Henry, ni mkazi wa sheria hii ya Miwani. Hapo mwanzo wananchi wa Miwani tulikuwa tunapata shida sana kwa barabara, lakini sasa hivi tunamshukuru Dr. Mwinyi pamoja na Mama Samia kwa maendeleo haya ya barabara. Tunamshukuru sana Mabarabara, hospitali, maskuli. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Kwa hivyo tunasema Dr. Mwinyi oye, na mitano tena, asiwe na wasiwasi, pamoja na Mama Samia Suluhu oye, Miwani oye! Kwa hiyo tumefurahi sana wananchi wa Miwani.
Tumefurahia sana na ninaomba mambo yaendelee kuwa mazuri, na sie vijana kama sisi tuliokosa ajira atuone apate tusaidie.
Kwa jina naitwa Mwanjema Juma Hassan, ni mjumbe wa sheria ya Miwani. Kwa kweli tunashukuru sana kwa wananchi wa Miwani kwa kufarajika kwa kupata njia. Kwa kweli kilio chetu kilikuwa cha muda mrefu. Sisi kina mama tunajifungua njiani, lakini tunashukuru Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu amwezeshe na Mama Samia ili tung'are zaidi wananchi wa Miwani. Kwa kweli tunatoa pongezi kubwa sana tulikotokea tofauti na sasa hivi. Miaka 5 tunaahidi, yani Mheshimiwa Rais azidi kutung'arisha na kura zote Mama Samia na Mheshimiwa Rais, wabunge na wakilishi tutazimimina kwa mapolo. Kwa kweli tumefarajika sana.
Hii historia kwa Miwani, kwa sababu miaka mingi vizazi na vizazi ilikuwa bado, lakini sasa hivi mwaka huu tunashukuru neema zote zinakuja. Na mwakilishi wetu pia wote kwa kutupa changamoto zote huko juu mpaka leo hii nafikia barabara hivi, na pia tunashukuru na tunaunga mkono sote kwa pamoja kama vijana kutoka pande za Miwani.
Mansuri Juma
Mohamed Juma Omar.
ni mkazi wa Miwani katika sheria hii ya Miwani. Kwa kweli kutokana na shida tulikuwa tukiipata sisi wananchi kuhusu barabara, ilikuwa ni kilio kikubwa sana tena sana. Kila kiongozi wa viongozi wanaopita wanatuahidi hili, matokeo yake hakuna linalowezekana. Lakini tushukuru uongozi uliokuwepo madarakani sasa hivi, akiwepo mbunge, akiwepo mwakilishi, kwa jitihada zao kwa kushirikiana na viongozi wa tawi, shehia, viongozi wa wilaya ya mkoa, pia tunawashukuru kwa hilo. Mpaka leo hii tunaamini kwamba njia sasa hivi wakati wowote tunaifanyia kazi. Njia hii imetupa changamoto nyingi sana. Kwanza wananchi tulikuwa tukipata shida kwa usafiri kutoka hapa mpaka mjini, ilikuwa bidi utumie nani bodaboda mpaka Dole au Kidichi, kwenda na kurudi nauli tupu na kugharimu 10,000 karibu, hujapata mahitaji ya huko. Kwa hiyo kwa hili kwa sasa hivi, yani siku ilipozinduliwa hii njia pale Mndo, hatukuweza kuamini kama inaweza kafikia stage hii. Na kwa ahadi za waziri wa mawasiliano kwa siku ile alivyoeleza kwamba njia inaanza kesho siku ya pili yake, na kweli ahadi hiyo imetekelezwa, na mpaka sasa hivi tunashukuru, tuko pamoja nao viongozi wetu wa wabunge, mwakilishi, viongozi wa tawi pia wa chama na serikali, tunawapa ushirikiano pamoja na wakandarasi wenyewe wa njia, na tunawapa maelekezo kwamba hapa panatakiwa makalavati, hapa panatakiwa hivi, na kwa ushahidi zaidi wao wenyewe ni waelewa na wamekubali yale matakao yetu, na mpaka sasa hivi na nani, kwa sababu na kigezo kizuri zaidi, hii mvua inayopita, shida ilikuwa kwenye miteremko. Hii njia hii nafikiri mara nne nne wanarudia kipande hiki hapa, kwa sababu mimi nyumba yangu niyo hapo na ninayaona hapa na nawapa maelekezo, na kwa kweli mpaka sasa hivi tuko sambamba nao kwa hilo tunalishukuru, tumelipokea kwa moja. Labda changamoto tu kidogo zilizokuwepo. Changamoto kubwa iliyotukabili mpaka sasa hivi, tumefurahi kutengenezwa hii njia, lakini kuna changamoto ndogo ndogo. Kwa mfano wenye vipando pembeni, hatujajua sijui hatima yake itakuwaje. Kuna wengine wana nyumba ziko chini ya nani ya barabara, mitikisiko hii ya mitikisiko ya mashindilia haya, mipasuko ya nyumba nyufa, hatujajua hii inaendaje. Kwa marais wetu hawa, kwa kweli wao wakae tu watulie, kwa kura zitamiminika kama mnavyomiminika mvua, hilo halina shaka aina yoyote.
Dr. Samia oye! Dr. Mwinyi oye!
Miwani ndio kama mnavyojua kwa mambo ya kura, haina mashaka. Jimbo zima la Uzini Miwani ndiyo inayotegemewa, au mkoa mzima wa Kusini Miwani ndiyo inayotegemewa, na tunaongoza katika asilimia 90 sijui na pointi ngapi hizo katika Tanzania nzima kwa jimbo letu la Uzini kwa ushindi wa kura.